Will be God.
Unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Amos.
Unaitwa Musa?
Amos.
Amos.
Yes.
Amos, unapajua Kenya?
Do you know Kenya?
Huko nimetoka Kenya.
Eh?
Nimetoka Kenya.
Prophesy, man of God. Ongeza makofi kwa Yesu. Yes.
Amos,
Amos,
Prophet.
umeshahesabiwa mauti.
They've counted death upon you.
Umeelewa?
Do you understand?
Amos, changamoto kubwa ulio nayo, umeshablokiwa alafu umeshahesabiwa namba ya kufa.
Amos, the great challenge that you have, You have blocked and they've already counted death upon you.
Na toka walipokuhesabia hichi kitu mpaka leo, kadiri siku zili, ulikuwa na uwezo mkubwa
And ever since till today, you had a great ability,
Ukweli.
sana.
Kweli.
Great ability.
Ulikuwa na uwezo wa kuoperate na vitu vingi
You had an
Kweli mchungaji.
na kuzungukia maeneo mengi Afrika.
ability to operate with so many and to go many places in
Kweli.
Ha?
Africa.
Ukweli.
Prophesy, man of God.
Nini kilichokutokea ghafla?
What happened suddenly?
Do you know me?
Sikujui.
Unijui?
You don't know me.
Tutajuana tu vizuri.
Oh, yes.
We'll know each other.
Amen.
Nisikilize Amos.
Listen, Amos.
Ulihesabiwa kwanza, moja, ulifungwa kupitia nyayo.
Through your footsteps, your feet were blocked.
Ilifungwa miguu yako. Na changamoto iliyoanza sio kichwa, ni miguu.
And the great challenge that started was your feet.
Umeelewa vizuri?
Do you understand?
Wakakupiga stop, alafu ghafla ukawa mzito wa kila kitu.
And you became heavy on everything.
Na ulipoanza kuwa hivyo, wale waliokuwa wanakushika mkono wote wakatibuka.
And once you become that way, those who held your hand just ran away.
Ukweli.
Asante Yesu.
Dore, niangalie.
Usijali, look at him.
Aliyekuhesabia kufa, kuna uwezekano yeye akafa.
The one who's counted death upon you. There's a possibility they might die.
Amen.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Lakini wewe ukaishi.
But you will live.
Amen.
Kwa sababu kilichomaliza ni bidii tu
Will die. Because the one
ya hatua zake. Yaani vile alivyokuwa anachangamka.
of his footsteps,
Tap, tap. Yaani jamaa alikuwa very active.
he was very active.
Saa 9, saa 10 huyo ameshaenda.
Kweli.
Will go.
Kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
Prophesy, senior. You miss nothing, daddy.
Eh? Yaani amelazwa pa.
And the stroke came.
Na baada ya kulazwa stress zikaanza.
Oh, yes.
After that, he began having stress, thinking about alcohol, but nothing.
Sometime anawaza pombe, labda itatuliza kichwa. Wapi?
Kabisa. Ukweli.
Prophesy.
So what?
Kwa nini?
Kwa nini umfanyie mtu hivi?
Why would they do such?
Bro, usiogope.
Do not fear.
Eh?
Amen.
Tuliza kichwa, relax.
Just be calm, relax.
Amen, mchungaji.
Si hatujuani?
We do not know each other, right?
Sikujui.
Wala basi usiogope. Huyo huyo aliyenipa neema ya kuzungumza na wewe hivi ninavyozungumza, huyo huyo atakutoa.
The one who has given the grace to talk to you today is the one who will come,
Amen.
Glory to Jesus.
will deliver you.